Nalo baraza la madaktari nchini limesitisha shughuli za hospitali ya Chiromo katika bewa la Braeside huku uchunguzi ukifanywa kuhusiana na kifo cha Susan Njoki katika hospitali hiyo.
Na wagonjwa waliokuwa kwenye kituo hiki sasa wakihamishwa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Naam, na kwenye barua yake kwa usimamizi wa hospitali hiyo, baraza hiyo ya KMPDC inasema kwamba hatua ni kutoa nafasi kwa uchunguzi uliomhusisha mfanyikazi mmoja wa hospitali hiyo na mauaji ya Njoki.
Na Gatete Njoroge na taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyowekwa wazi na Waziri wa Afya Aden Duale, baraza la madaktari la KMPDC kupitia barua kwa usimamizi wa hospitali ya Chiromo Braeside waliagiza kusitishwa kwa huduma zote, kuhamishwa kwa wagonjwa wote chini ya muda wa saa 24, kutoa nakala ya matokeo ya upasuaji wa mwili wa Susan Njoki na stakabadhi zote kuhusiana na matibabu aliyokuwa akipokea.
The patient belongs to us. The safety of the patient is important to the Ministry of Health, and we are represented by the regulator who gave the license. So they were asked to remove all the patients and to do what is supposed to be done in the letter sent to them.
Uamuzi wa KMPDC ulifuatia uchunguzi wa hivi punde unaodai huenda mmoja wa wafanyikazi katika hospitali hiyo alihusika na kifo cha Njoki ambaye matokeo ya upasuaji yalionyesha alinyongwa. Mfanyikazi huyo aliyetoweka baada ya uchunguzi rasmi kuanzishwa hadi sasa hajulikani aliko, huku polisi wakimsaka.
It is for the regulator, Dr. Kariuki and his team, our inspectors, to go and make sure that they comply with. They have no choice. We are the ones who give the license, and we are the ones who regulate them, so they must comply.
Kufuatia kutolewa kwa maagizo hayo, usimamizi wa hospitali umesema utashirikiana kikamilifu na Wizara ya Afya na asasi za kiusalama. Haya yamejiri huku wapelelezi kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji makao makuu ya DCI wakichukua rasmi kesi hiyo. Kufikia sasa, polisi wameandikisha taarifa kutoka kwa wafanyikazi wa hospitali hiyo waliokuwepo kazini na wale waliomhudumia marehemu Njoki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.